Kwa nini Pentekoste? Hii ndio itakayosaidia watu wa Mungu wengi wajinasue na udanganyifu wa kunena kwa lugha kunatotembea leo, ama mawazo ya kudhani tukio la Pentekoste lilihusu hapa duniani. Tembea kidogo uweze kuona wakasemaje. Endelea kusoma msomaji.
Waparthi na Wamedi
Walikuwepo Waparthi, walikuwepo Waamedi, Wairani walikuwepo,
na Waelami, hao wakaao Mesopotamia,
hawa wanaokaa Mesopotamia, Wakalidayo, Uyahudi, Kapadokia kutoka kule Asia, Ponto na Asia, Frigia walikuwepo, hawa walikuwepo, hao walitoka Misri na upande wa Libya nao walikuwepo.
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
Hey, waliotoka Rumi nao walikuwepo hapo, Wayahudi na waongofu walikuwepo,
Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
na wale wa Krete kule alikokuwa Paulo nani Tito, mchungaji wa kanisa ya Tito kule Krete kule. Halafu tunawafanyaje?
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu,
Wanasema kwa lugha za nani?
zetu,
Haisemi lugha za kiroho. Hey. Ha? Wanasema kwa lugha za nani?
lugha zetu,
Lugha zetu.
matendo makuu
Hayo ni matendo makuu ya nani?
ya Mungu.
Ukiona mtu yeyote anasema kwa lugha na sio kwa lugha zetu, tupilia mbali, tupa chini hiyo. Hiyo sio kunena kwa lugha, hakuna chochote kunena kwa lugha. Tumewasikia wakinena kwa lugha zetu.
Zetu.
Ukweli wa Pentekoste wakichoshangaza. Endelea kusoma mpaka mstari wa 12.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana,
Wote wakashangaa, wakapata mashaka. Sikiliza wanavyosemeana wenyewe,
maana yake nini mambo haya?
nini maana ya mambo haya? Hii ndiyo inafanya hotuba ya Petro aanze na kunukuu maandiko ya Biblia ambayo wakati ule ilikuwa ni Agano la Kale pekee. Kwa hiyo akaenda kwa Yoeli, siku za mwisho Bwana atanyesha mvua ya Roho Mtakatifu wana wenu na binti zenu. Hadi akasogea na hotuba hiyo, akaja akaeleza, na nitahitaji kupitia mambo ambayo unahitaji kujua kwamba senta ya hotuba ya Petro kiini chake ilikuwa wapi. La kwanza, usisahau Pentekoste ilikuwa ina focus kwenye maandiko, na tutakuja kuangalia kuanzia kesho. Hapata kuwepo na Pentekoste kwa maisha ya mwanadamu leo kama Biblia, kama neno lake litawekwa kando. Hakuna muujiza mwingine isipokuwa katika neno na neno na neno peke yake. Wakati anapozungumza hivyo, inakuja tafsiri. Sasa tafsiri ni mafungu 11. Anaanza kuelezea swali lao, nini maana ya mambo haya? Ndio Petro sasa anawaeleza hii maana yake ni hiki, hii maana yake ni hiki. Tunaenda kupitia jioni ya leo uone alivyojibu ile hoja, nini maana ya mambo haya. Alafu mafungu mawili yanayomalizia ni wito. Kamaliza hotuba yake ya mafungu 26. Hii ndio tunasema Pentecost. Moja, focus ni maandiko. Mbili, focus ni nini maana yake. Kwa lugha kama tungeiweka vizuri leo ni hivi: ukweli wa leo ni upi? Present truth. Yaani ndio maana wewe na mimi tunapoona kinachoendelea, tabia za watu kubadilika, ulevi kuongezeka, zinaa kuongezeka, udhuluma kuongezeka, majanga ya asili kuongezeka, magonjwa yasiyotibika kuongezeka, ikiwemo na uviko 19 kuongezeka. Yaani angelikuwa ni Petro leo, wakati watu wanasema jamani, hii dunia imeharibika, hivi kuna nini kinaendelea? Mbona hiki kinaendelea? Angelikuwepo Petro, angelitumia mafungu 11 kujibu swali hilo, nini maana ya majanga? Yesu yuaja tena. Haleluya. Lakini unakuta Wakristo tunaishia tu kusema uviko 19, magonjwa yameongezeka, saratani inatisha siku hizi jamani, kisukari mpaka eti watoto, sijui pressure watu wanaugua. Yaani tunazungumza vitu vya ovyo, hatuwatafsiri what for. Wakati Biblia imeandika kabisa, myaonapo hayo changamkeni, muinue vichwa vyenu wapi? Maana ukombozi wenu umefanyaje?
Leo wakina Petro wanatapatikana tu ikiwa wamepitia uzoefu wa Pentekoste. Watawaambia dunia Yesu yuaja tena. Hatuwezi kuzungumza kuishia gharika, tsunami. Tunazungumzia habari za matatizo mabaya, mauaji yaliyo ya kikatili. Tunazungumzia habari mambo yanavyotikisika ya kimaadili. Tunazungumzia habari ya tabia na upendo wa watu kupoa. Tunazungumzia eti hayo, tunaishia tu kusema dunia hii jamani, imeharibika sana. Yaani siku hizi ubadhirifu mwingi, hiki na kile namna gani? Petro hawezi fanya mzaha huo, maana anajua Yesu alishasema maana ya matukio, mabadiliko ya tabia. Wakati watu wanasema ni tabia ya nchi, wakina Petro watasema Yesu yuaja tena.
Amina.
Hii ndio tofauti ya waliopitia uzoefu wa Pentekoste, wanaojua maandiko na maana yake. Sisi tumeitwa na Bwana kuwatafsiria wanadamu wenzetu tukio kubwa lililoko mbele yetu. Kama hatuwezi kufanya hivyo, maana yake hakuna chochote. Kwa tunaposema nitakwenda, unakwenda kwa lipi? Wakati nyumbani hatuwezi bado tafsiri ya watoto, hatuwezi kueleza bado kinachoonekana kwenye televisheni na matukio ya aibu yanayoendelea. We cannot even explain why. Hatuwaelezi chochote. Tunaishia kusema mambo ni mengi siku hizi, television na taarifa za habari jamani, yani watu ukiona unatishiwa. Tunaishia vitu petty things in this planet. Ndivyo tunavyotembea navyo na tunanukuu hivyo, hatuwatafsiri. Pata uzoefu wa Pentecoste. Hiyo ilikuwa ni focus ya pili. Ukweli wa leo kwetu sisi ni nini? Kwa sababu ukweli wa leo kwa Petro alikuwa anaeleza tukio la kuja kwa Roho Mtakatifu, nini maana yake. Tunaenda kuliona. Lakini kwetu wewe na sisi tulioko hapa tunapaswa kujua namna ya kutafsiri kinachoendelea leo. Focus ya tatu ya hotuba ya Petro. Hebu sikiza vizuri hapa, nitasoma kwa kurukaruka kidogo ili kujua anachoeleza Petro hasa nini. Soma mstari wa 25, soma mstari wa 30, soma mstari wa 33, soma mstari wa 34. Sikiliza anachoeleza baada ya kueleza Pentekoste, Roho Mtakatifu ni nini hasa. Ndio kiini cha hotuba ya Petro, nini maana ya Pentekoste? Sikiliza mstari wa 25.
Maana Daudi ataja habari zake,
Hapo anaenda kwa Zaburi ile sura ya 16. Unajua ananukuu ile Zaburi ya 16. Anaeleza kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Anaeleza kile Zaburi Daudi alichokuwa nacho. Sikiliza anachosema, anasemaje?
nalimuona Bwana mbele yangu siku zote,
Nalimuona Bwana mbele yangu siku zote,
kwa kuwa yuko upande wa mkono wa kuume, uko upande wa mkono wangu wa kuume,
yuko upande wa mkono wangu wa kuume, ili asitikisike.
nisitikisike. Sura 30.
30.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake
Basi Mungu katika uzao wa kiuno chako
atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
mmoja katika kiti cha enzi, hatamketisha kwenye kiti cha enzi. Na hapa yote ninayaruka haya ili nieleze kitu fulani. Anazungumzia habari za Yesu, yani anatafsiri yote anayoendelea. Yani huyu Yesu huyu alishasema anakuja kupitia uzao wa Daudi, na Daudi anamtaja Bwana aliniambia keti kwenye mkono wangu wa kuume anitegemeze. Na huyo hajaketi tu hivyo, yuko kwenye kiti cha enzi. Angalia mstari wa 33.
33. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu.
Huyo yeye akisha kupandishwa, yani Biblia sikiliza, yani akisha kupandishwa, sio kwamba akisha kupaa, akisha kupandishwa wapi? Msomaji, wakikaa kimya, wewe usikae kimya, maana huwezi jua wamepatwa na nini. Unaweza kama wamepatwa na mwezi ama na jua. Ukikaa kimya nasema msomaji naye amepatwa. Kama hujapatwa tu tunasogea tujage bagosha. Aha.
Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu,
Amepandishwa hata mkono wa kuume wa nini? Wa Mungu.
na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Akapokea kutoka kwa nani?
Kwa Baba
Yule ambaye alipokea kitu gani?
Roho Mtakatifu,
Alipokea kutoka kwa Baba kitu gani?
ahadi ya Roho Mtakatifu.
Baada ya yeye kufanywaje?
Kupandishwa
Kupandishwa, akapokea Roho Mtakatifu kutoka kwa nani?
kwa Baba.
Ndio maana alisema ninakwenda nitawapelekea Roho Mtakatifu. Kwa hicho anachokieleza, sikiza hotuba ya Petro. Petro anachosema, anaeleza kifo cha Yesu, anaeleza kuzikwa kwake. Mpaka unajua nimeruka mafungu, anasema mwili wake haukuharibika kaburini, haukuoza kaburini. Yaani wakati wa kwako na wa kwangu unakwenda kuoza, wa Yesu haukuoza. Nimeruka hayo mafungu yako hapo. Halafu akafuka siku ya tatu, na alipopaa, sio kwamba alipopaa, alipofika mbinguni akafanywaje mkono wa kuume?
Akaketi.
Tuko 33.
Ndio.
Akafanywaje?
Akapandishwa hata mkono wa kuume.
Akapandishwa mkono wa kuume. Angalia mstari wa 34.
Maana Daudi hakupanda.
No, sorry, 33.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Yeye hata mkono wa kuume wa Mungu alipokea kwa Baba ile ahadi ya Roho nani?
Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki.
Takatifu. Ndiye amekimwaga sasa kitu hiki. Sikiliza zile swali la 12 ambalo namba mstari kwenye fungu la 12 ya kwamba nini maana ya mambo haya. Petro anafanya exposition, anasema kitendo cha Yesu kufuka na kuketishwa kwenye kiti cha enzi na kufanyiwa hayo yote, sasa ametwaa huyo Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, na kwa kufanya hivyo amekimwaga kitu hiki leo. Yaani hiki mnachokiona hapa, Yesu amepandishwa mkono wa kuume wa kiti cha enzi juu, na ametwaa kutoka kwa Baba, na kutoka kwa Baba Yesu amekimwaga.
Amen.
Sasa hoja inabaki hivi, ni nini anachosema Petro? Maana sio yeye peke yake. Agano la Kale imejaa na habari hizo, Agano Jipya imejaa na habari hizo. Ila tusome mafungu machache tu, neno Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3, kisha twende Wakolosai 3 mstari wa 1, halafu tuingie wa Filipi 1 mstari wa 27, tumalizie na Wakorinto. Hebu anzia hapo.
Waebrania 1:3.
Waebrania 1:3.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Yeye ni mng'ao utukufu wake, chapa ya nafsi yake. Akisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
yuko mkono wa kuume huko juu. Wakolosai 3 mstari wa 1. Mkono wa kuume. Mkono wa kuume. Soma.
Wakolosai 3:1. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana.
Hatimaye ndio katika Bwana.
Kuwaandikieni mambo yale yale ya hakuniudhi mimi.
Wakolosai 3 mstari wa 1. Sio hilo rafiki.
Wakolosai 3:1.
Ulisoma ipi hiyo?
Ni Waefeso.
Sasa basi
Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
ikiwa tumefufuka pamoja na Kristo, tafuteni yaliyo juu pale aliko Kristo.
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yuko mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Nenda kitabu hicho cha wa Efeso 1 mstari wa 20.
Waefeso 1:20.
Hebu soma.
Inasema hivi.
Inasema
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume
katika Kristo, katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Soma kitabu cha Ibrania sura ya 8 mstari wa 1 na wa 2.
Waebrania 8:1
Biblia inatueleza nini maana ya mkono wa kuume? Mkono wa kuume.
Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
Naam. Ni nini? Aha. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii, yuko mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu juu mbinguni.
mhudumu wa patakatifu
Hana hudumu patakatifu,
na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala
ile hema ya kweli Wala si mwanadamu. Sasa hebu sikiliza anachokieleza Petro katika hotuba yake. Anachoeleza ni hivi, sikilizeni wapendwa. Huyo Yesu aliyekuja, huyo aliyefanya huduma hapa duniani, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa, akakwezwa kwenye mkono wa kuume, huyo baada ya kufanywa kukwezwa hivyo, ameleta ahadi ya Baba ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Maana yake ni nini? Sikilizeni wapendwa. Yesu alipokuwa yale malango yanafunguka, ana wale mateka aliyopaa nao. Unajua, nilipokuwa nikisoma kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ile sura ya mwisho kabisa, Desire of Ages, anaeleza Yesu alipokuja na wale mateka, malaika walikuwa tayari, maserafi na makerubi wakiwa pale pale, kuna kiti cha enzi. Walipomwona Yesu mfalme wa utukufu, kama tulivyosoma Zaburi 24, ifungua malango, inua vichwa, mfalme wa utukufu anaingia. Wakawa tayari kumwabudu, wakawa tayari kusujudia, wakawa tayari kuimba, kusherekea, wakawa tayari kushangilia. Yesu akawasigno, akawaonyesha ishara, not yet, subirini kwanza. Ndipo akapita akaingia katika utukufu wa Baba, ukamfunika pande zote, akionyesha yale makovu yake very fresh, yakiwa bado fresh. Sikiliza vizuri kinachoelezwa pale kwenye Tumaini la Vizazi Vyote. Kisha akaelekeza mkono wake kwa wale mateka kama malimbuko wa uwezo wa kifo chake Baba. Ndipo aliposema it is paid in full, imelipwa, haki yake imesimama. Ndipo Kristo, sikiliza vizuri sasa, hapa ndipo penyewe. Kwa nini Pentekoste? Ndio maana aliambiwa subirini, subirini kwanza. Kwa nini msiharakishe kwenda? Subirini. Ndani ya zile siku ya 41, 42, 43, Mungu Baba aliposema kweli imekwisha, imelipwa, gharama ya wokovu, haki yake imesimama, ndipo pakarindima mbinguni. Sherehe ikafanyika kuanzia siku ya 41 mpaka ya 49. Ndani ya siku 10 ndipo Roho Mtakatifu akashuka. Maana yake ni nini? Kuja kwa Roho Mtakatifu, Petro anachoeleza ni hivi, kuna tukio limetendeka mbinguni. Kuna tukio limetendeka mbinguni, na kuwepo kwa Roho Mtakatifu ni ishara tukio limetendeka. Sasa unajua ni lipi? Ilikuwa ni mambo mawili, ni kumusimika Kristo kwa mambo mawili. Moja, mfalme; mbili, kuhani mkuu. Hiyo ndio utakayosoma kwenye Ufunuo sura ya 4 na Ufunuo sura ya 5. Inahusiana na enthronement of Jesus Christ, enthronement and coronation. Hapo ndipo Kristo alipotwaa, sikiza vizuri hapa sasa, alipofanyika mwili akuweka kwenye matumizi. He made of no use, as if he's not God. Hakuweka kwenye matumizi ya uungu kana kwamba sio Mungu. Ndio neno anayotumia Paulo kwa Wafilipi, keno, he made of no use, of no reputation. Akajifanya hana utukufu, ni Mungu mwanadamu, lakini hakuweka ule maungu wake kwenye matumizi. Wakati anafanyika mwili, alikuja kuingiza kwenye matumizi, to exercise, to assume his full authority after the enthronement of Jesus Christ. Ile siku inafanyika siku ya kwanza mpaka ya 10, pale ndipo Jesus assumed his divinity activity. Na hapa ndicho kinachofanyika, mamlaka yote sasa ameketi. Maana ya mkono wa kuume ama kwenye kiti anamaanisha heshima, hana, anamaanisha authority, mamlaka, anamaanisha nguvu ama uwezo, power, anamaanisha hayo yote. Kwa hiyo ndio maana wale wasiojua wanafikiri nimeona kiti cha baba, nimeona kiti cha mwana, wanaanza kusema Roho Mtakatifu mbona kiti chake hakuna? Wafuga minyoo wanafikiri ni kitu unachokalia, kumbe anamaanisha authority and power and honor.
Yaani kwa kafara ya Yesu ilipokubalika katika hekalu la mbinguni, anataka atueleze. Ndio maana anasema tunaye mwombezi, tunaye kuhani mkuu. Petro anawapoint, anawatoa kwenye hiki kinachoelekea. Sio, yani Pentecost haiko kwa ajili kwamba Roho Mtakatifu ameshuka. Hapana, badala yake Yesu ni mfalme na Yesu ni kuhani mkuu. Maana ya Pentecoste, Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani mkuu. Mamlaka yake yote yuko in full, yawe ya shetani, yawe ni ya waziri, yawe ni ya rais, yawe ni ya mbunge, yawe ni ya nani wa kijiji, Yesu ndiye champion. Na kwa sababu hiyo ndio maana asubuhi tuliona watu, kwa sababu Petro alijua mamlaka yote anayo Yesu Kristo, mamlaka yote na uwezo. Na ndio maana wakisumbuliwa hawaoni shida, wakipigwa hawaoni shida. Amekuwa mfalme na kuhani mkuu. Hii ndiyo maana ya Pentekoste. Na anachoeleza maana ya mambo haya ni nini? Ndio mstari wa 12. Petro anasema maana yake ni hii: Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani mkuu. Sio habari yoyote ile. Umejuaje? Kwa kuja kwa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ishara, ilikuwa ni signal ya kwamba Yesu ni mtawala na Yesu ni kuhani mkuu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa walikuwa wamekuja mataifa mbalimbali, kuwepo kwa Roho Mtakatifu ilikuwa kazi yake watu washuhudie Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani mkuu. Kwa hivyo kwa kunena kwa lugha alikuwa anavunja vizuizi, anavunja madaraja ya mawasiliano, breaking down the barriers of communication, ili watu wa kila lugha wajue ya kwamba Yesu amepandishwa. Yeye ni mfalme na yeye ni kuhani mkuu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Petro alichosema, wapendwa sikilizeni, huyo Yesu mnasikia habari zake, akafa, akafuka, akapaa, huyo ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana na ni kuhani mkuu. Pentekoste, hiyo ndio maana ya Pentekoste. Sio habari ya karama za Roho, lakini karama za Roho ni ishara Roho Mtakatifu yuko nasi. Kuwepo kwa Roho Mtakatifu ni ishara Yesu ni nani, tukio lililofanyika mbinguni. Maana yake, inua macho yako, mwangalie Yesu sasa pale anachokifanya, ni mfalme na ni kuhani mkuu. Pentekoste. Pentekoste, hicho ndicho Petro alichohubiri. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ameondoa matabaka ya mawasiliano ili wasikie Yesu ni nani. Ukishasikia Pentekoste, maana yake Yesu ni nani. Na hotuba ya Petro haikuwa kueleza Roho Mtakatifu ni nani. Hapana, hotuba ya Petro ilikuwa ni kueleza wasikilizaji kuja kwa Roho Mtakatifu ni ishara, a signal, Yesu ni nani. Ndio tafsiri yake. Na tutaendelea kuja kuona hicho kilichotokea katika hekalu la mbinguni. Kwa lugha nyingine, Pentekoste inahusu huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni, ambao ndio unabii mrefu kuliko yote, ambao ndio zile sikukuu zote za Wayahudi, kuanzia Pasaka, Yesu Kalvari, katika kutikisa mganda, limbuko la waliolala. Pentekoste, Yesu ni mfalme na ni kuhani. Ikitoka hapo unakutana na tarumbeta zinazopigwa, ambayo ni king'ora cha kuandaa Israeli. Kuna Yom Kippur, kuna siku ya upatanisho, Yesu anapofanya upatanisho akiwa mbinguni. Na baada ya hapo sikukuu ya vibanda ambayo imejulikana siku ya makusanyo, siku ya mavuno, watu waliosamehewa dhambi. Siku ya vibanda inaashiria Yesu yuaja tena, anakuja kama mfalme. Hii ndiyo Pentekoste. Pata uzoefu wa Pentekoste. Mfalme wako yumo ameketi katika hekalu lake kwa ajili yetu. Ndio hotuba zote utaziona za wanafunzi wakikaza macho pale hekaluni, Paulo akiandika, tunaye mwombezi mbele za Baba, ameinuliwa, yuko juu, na baada ya jambo hilo atashuka. Hii ni ukweli wa Pentekoste.
Kwa hiyo unapoona watu wanakimbizana na unenaji wa lugha usiofahamika, kumbe hawajui ilikuwa ni ishara ya kwamba ondoa matabaka inayozuia watu wasijue ukweli huu, nini kimeendelea mbinguni. Ndio maana aliwaambia ngojeni, kwa sababu kuna sherehe itakayochukua siku 10 tangu amepaa. Ndio maana ya ngojeni kwanza, maana kuna tukio la kumsimika kuwa mfalme na kuwa kuhani mkuu. Maana yake wewe na mimi sasa, hakuna mtu mwenye kizuizi, hakuna atakayemtishia, hakuna. Mamlaka yote ya shetani yako chini yake. Maana yake tunaweza kuishi maisha ya kumshinda shetani kwa sababu yuko mkono wa kuume wa kiti cha ukuu mbinguni, Yesu Kristo. Halafu baada ya kazi hiyo ya kututakasa, maana hii ni Yom Kippur inayoendelea, kuhani mkuu anayoendelea kwa sasa, anakuja mfalme wa wafalme, akuchukue wewe, anichukue na mimi katika makao ya amani. Huu ndio ukweli wa Pentekoste. Yesu atakuja mara ya pili kwa wote waliomngojea katika ulimwengu wa sasa. Jioni hii ya leo, ielewe Pentekoste sio habari ya kuona Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ishara, ni ishara Yesu ni nani, ndio tafsiri yake. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni hiyo, kumjulisha mwanadamu Yesu ni nani. Ngoja niwape kisa ambacho kimetokea katika Biblia. Wakati ule Yusufu akiwa katika nchi ya Misri, wakati wa njaa wa miaka 2 ya awali, Yakobo akiwa bado Kanani na vijana wake wameenda kuchukua. Na baada ya tripu ya pili na misukosuko ile yote iliyotokea, ndiposa akajitambulisha kwa kaka zake. Halafu akawaambia, nendeni mwambie baba yangu ninaishi, ni hai. Halafu Bwana ameweka vyote chini ya mikono yangu. Akawapa zawadi, mpelekeni baba, magari yenye zawadi, yenye vitu mbalimbali, mavazi na kila kitu. Walipofika wale vijana wa Yakobo wakamwambia baba yao, baba, kijana wako Yusufu yuko hai, tena ndio mtawala wa Misri. Biblia inaeleza ile Mwanzo 45, sikiliza inachoeleza pale mafungu yale mawili ya mwisho ya Mwanzo sura 45. Yakobo akasema, msinitoneshe majeraha, msinifanye nikumbuke, mwanangu hawezi kuwa hai. Biblia inasema hivi, walipomuonyesha ya ile zawadi, yale magari ambayo yamechukua zawadi kwa ajili ya baba yake, Biblia inasema moyo wa Yakobo ukafufuka. Kwa nini haukufufuka? Sio kwa sababu ya zawadi, ila zawadi ilifanya jambo moja kubwa. Hawezi kuleta zawadi hizi isipokuwa yu hai, yu hai. Kwa hiyo zawadi ilikuwa ni indicator, ni kiashirio, Yusufu yu hai. Na Yakobo akasema, oh, mwanangu yuko hai. Alipoona zawadi na magari ya kuchukua zile zawadi, ilikuwa ni token, ilikuwa ni ishara Yusufu yu hai. Na ndiyo maana ya Roho Mtakatifu. Kila anayosoma juu ya Roho Mtakatifu, maana yake Yesu Kristo yu hai na ni mfalme na ni kuhani wangu, ananiombea, ananifanyia upatanisho ili niache dhambi. Ndio maana ya ishara ya karama ya kuja kwa Roho Mtakatifu, si vingine. Maana yake hatuwezi kuzimia moyo kwa sababu tuna ushahidi Yesu ni kuhani mkuu na Yesu ni mfalme. Haya mawili yakibaki kichwani mwako, maana yake tuna hakika ya kushinda dhambi kama kuhani. Jambo la pili, tuna hakika wa kuishi naye, maana anakuja. Hiyo ndio Ufunuo 3 mstari wa 21. Yeye ashindaye ataketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba katika kiti chake cha enzi. Hii ndio maana ya kuwekwa kuwa mfalme. Hatutakaa miaka yote duniani, mfalme wetu anakuja mara ya pili. Hii inatufanya tusiishi kama wasioelewa, kama wasio na hakika. Baada ya haya yote yanayoendelea, mbingu mpya na nchi mpya tutaingia, mfalme anakuja. Hii ni ukweli wa Pentekoste. Ikiwa ni shauku yako kwa mambo mawili, Kumwona Yesu kama kuhani mkuu na kama mfalme, na ametuhakikishia kwa ishara ya kuja kwa Roho Mtakatifu kwamba hey, sikilizeni wa Galilaya, sikilizeni watu wa Yuda, sikilizeni watu wa Misri, waliotoka Libya, waliotoka Asia, waliotoka popote, sikilizeni, Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani, anatuombea, anatutakasa na anakuja mara ya pili. Ikiwa ni shauku yako, ikiwa ni yako ya dhati, ikiwa ni ombi lako, kwa nini usisimame ukimshukuru Bwana pamoja nami katika jioni ya leo? Pata uzoefu wa Pentekoste, elewa ukweli na ukweli wa Pentekoste. Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani na ameketi, yuko mkono wa kuume, yaani heshima, utukufu, mamlaka, uwezo. Nguvu za ibilisi hazina nguvu tena. Yesu ameshinda. Baba yetu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya Pentekoste, ishara ya nini kimetokea juu mbinguni, sio duniani. Ni tukio la kusimikwa na kuinuliwa kwa heshima, uwezo na mamlaka, kukamilisha wokovu wa watu wako. Tungali bado na Roho Mtakatifu ambaye mpaka leo atabaki kuwa ishara Yesu ni nani. Asante kwa Pentekoste na asante kwa neno lako jioni ya leo. Tubariki ukiendelea kunena nasi unapotupitisha katika uzoefu wa Pentekoste, katika jina la Yesu Kristo, amina.